Ndio sasa makao ya German. German. Come, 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 come.
God have mercy upon us.
Unataka hata niongee Kizungu? Ingia ndani, watu unajua watu huku nje, watu wanakuanga na ubaya sana, wanaweza nikujania hapa hivi.
Sasa
Eh?
lakini hapa mi kunifurahishi.
Kufurahisha haja tena.
I thought tunaishi kwa nyumba kubwa.
Sasa baby, wewe unataka nyumba ama unataka mimi?
Sasa hata kama nakutaka we, lakini sasa unaona nyumba yako, lakini hata environment yenyewe wazazi wangu hawezi kubali nikuje niishi mahali kama hapa. Si unaona kwetu venye tuko vizuri, seriously hapa.
Wache hiyo mambo. Mimi mpaka nakaa kwa nyumba ya mastone. Yaani mastone, yaani nyumba inaitwa permanent.
Yeah.
Yaani permanent ni nyumba yenye imepikwa plaster.
God have mercy upon us.
Yaani plaster ni nyumba yenye imepitishwa laini. Nyumba iko wako.
Sasa hujanionyesha nyumba yenyewe.
Anko, huyu nani?
Huyu ni nani?
So, huyu ni unasikia ananiita ango.
Nini?
Na nimeuliza tu swali fupi, huyu ni nani na unampeleka wapi?
Kwa nini nikuulize aje? Hapa ni kwako, ni kwenyu, ni kwa nani? Kwa Zoom mtoto anaulia amekuuliza swali lingine na hujajibu.
Unajua babe, unajua
Ah ah, si ujibu yenye mtoto amekuuliza kwanza. Hapa mahali umenileta ni kwako.
hapana. Unajua watoto wa siku hizi, watoto wa siku hizi hata wananga adabu.
Yeah. Lakini watoto huwa wadanganyi.
Hapana bwana, unajua huyu mtoto anaweza hata ita wengine hata wakuja wanimfumania hapa hii, wache story.
Huyu mtoto mdogo hivi hawezi danganya.
God have mercy upon us.
Na wewe msichana, unajua nini kwa huyu mzee?
Enda huko kwa nani, uende wakupatie switi ya kijiti ufanye ukilamba sasa.
Hapana, si ati aende. Ungeacha akuje aseme ukweli.
Amekuambia kuna watoto wakubwa kushinda wewe kweli?
Hapa ni kwako ama ni kwenyu ama ni kwa nani wako?
Sasa huyu tayari kwa mapenzi yetu sasa anaingilia je, anataka kuwa witness.
Na kwa nini amekuuliza?
Hapana, unajua huyu ni kama spy, lakini si.
Hapana, ni mtoto mdogo na hawezi danganya.
Twende kuangalia hivi unakaa mtoto wa shule. Unafaa ukuwe shule au unafaa ukuwe hapa?
Na huyu mtoto anakosa aje adabu hadi anakosa kuniheshimu. Akiniangalia hivi nakaa mtoto wa shule.
Wewe unataka mtoto ama unataka mimi?
Wewe kwanza hujaniambia hapa ni kwa nani?
Hapana, ngoja nikuulize. Unajua kila mtu akaangi tu kwake ama kwao ama wapi.
Ehe.
Unajua mwanaume anakaanga mbali mbali kama mwewe hivi hivi. Sasa unajua mimi nimekuleta makao kuu. Sasa wewe unataka kuchunguza nini?
Makao kuu kwako ama kwa nani?
Kwani wewe ni DCI?
Hapana.
Si wewe umekuja hapa ya mapenzi?
Si nimekuja hapa ndo hata siku ingine nikikuja nijua nakuja kwa mtu wangu.
Wewe sio wa kwetu. Na sasa ndio umefika.
Lakini sasa mbona mtoto amesema hapa ni kwa nani? Hujanijibu huyo ni kwa nani?
Hapana, unajua tu umekasirika kidogo vile mtu anasema.
Ah, mimi nimekasirika maana mtoto hajadanganya.
Vile
Tumefika hata hatujafika. Mimi hata hapa kujanifurahisha. Yaani hata ukiangalia hadi mimi mali naweza kaa akukai kuraim na mimi. Mbona ukanileta basi hii place?
kwa hiyo ulikuwa unafikiria mimi nakaa Runda.
Si mimi nilikuwa nafikiria unakaa, mimi hata nilidhania maybe hapa tumekuja kuona mtu wa kwenyu ama kuona relative wako. Sasa hapa hivi.
Sasa relative ameingilia wapi hapa sasa mambo na mapenzi yetu?
Sasa wewe na hii ligi yako yote unaweza nileta msichana mahali kunakaa hivi.
Ah, tena wewe baby unaanza kuniangusha sasa hivi.
Ah, we hapa hatuwezi sikizana. Mi na wewe kwa hii area hatuwezi sikizana walai.
Hatuwezi elewana.
Mimi heri tu nikae, acha tu niende nitafute maisha yangu. Siku naona utafika kunitafuta, kama umetafuta place mzuri, tunaweza kaa place ingine, lakini hapa mimi siwezani. Ama sikutahama, nitakuja alafu utanitafuta tena na ni hivyo. See, I'll see you later. Bye.
Kwenda, wewe hata enda. Unaona nipoteza wakati tu hapa kila sana kizungu mingi hata yenye.
God have mercy upon us.
Kwenda huwa kabisa. Watu yani polisi yenye uko sawa, usi nini? Naringa na hata wewe sio mrembo, hata ningekutongoza tu dakika 10 ushaingia box. Unasema unataka kujua kwangu.
God have mercy upon us.